Yes, shalom, shalom, shalom. Habari ya Jumapili, Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Hopefully umekuwa na siku njema, umekuwa na weekend njema. Leo ni siku ya Jumapili pia. Mungu akubariki. Yes, Mungu wetu ni mwema. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu akubariki. Shalom, shalom, shalom. Happy to see you here. Yes, huu ni mwanzo pia wa mwezi mpya, mwezi wa nane huu. Mungu wetu ni mwema sana. Ninambariki Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Tunakaribia kabisa kuukata mwaka. Mungu akubariki sana sana sana. Yes, ninakuombea pia mwezi huu wa nane uje na ushuhuda. Yes, it is my prayer kwamba mwezi huu wa nane ukaje na ushuhuda. It is my prayer kwamba vile ulivyokuwa unavisubiria kwa muda mrefu, kama kuna kitu ulikuwa unakisubiria kwa muda mrefu, ndani ya mwezi huu wa nane ukakipokee, whether ni kazi, whether ni engagement, ni ndoa, chochote ulichokuwa unakisubiria ndani ya mwezi huu, ninakuombea ndani ya mwezi huu wa nane ukakipokee. Kama imani yako itakuwa ni kubwa na amen yako ikiwa ni kubwa, ukaanze kuja na ushuhuda wewe. Yes, ninaweza nikaona pia mwezi huu wa nane umebeba ushuhuda wa watu wengi sana. Wengi wenu mtakuja na ushuhuda mwezi huu wa nane. It is my prayer. It is my prayer, na nitaendelea kuliweka kwenye maombi kwamba mwezi huu wa nane ukaje na ushuhuda. Yes, I believe that kwamba hatuwezi tukaanza Januari mpaka tunamaliza mwaka hakuna ushuhuda wowote ule ambao umekuja nao. Yes, by the way, hatuwezi tukasema kwamba maisha yako hayana ushuhuda tangu Januari mpaka kufika huu mwezi wa nane, kwa sababu living yenyewe hiyo, kuishi tu, kuweza kupumua, kuwa na afya ni ushuhuda tosha. But I believe ushuhuda wa breakthrough, yale mambo uliokuwa unayatamani, yale mambo uliokuwa unayategemea. I believe a breakthrough. Ninaamini sana kwamba utakuja na ushuhuda. Yes. Ukiangalia pia maisha ya watu wengi, ukiangalia watu wengi ni kama wengi wao wana matamanio ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wengi wao pia wana matamanio ya kupata vitu fulani, wengi wao wana matamanio sijui ya hiki na hiki. Matamanio ya watu kutoka hatua moja kwenda nyingine au kupata hiki au ni makubwa sana. It is my prayer, it is my prayer whatever you are believing God for, ukakipate ndani ya mwezi huu. Yes, chochote kile unachomwamini Mungu ndani ya mwezi huu ukakipate. Nitakuweka kwenye maombi, ninakuombea. Ninaamini sana kwamba wengi wenu mtakuja na ushuhuda. Ninaamini wengi wenu mtakuja na ushuhuda. Huu ni mwezi wa ushuhuda. Nimetangulia kusema mchana kwamba huu ni mwezi wa ushuhuda. Kwa hiyo ninaamini sana kwamba utakuja na ushuhuda hapa. I believe that. Ni nini unamwamini Mungu? Unataka Mungu akufanyie nini? Whether ni breakthrough kwenye nini, ni breakthrough kwenye uchumi, ni promotion, ni afya. What are you believing God for? Ni ajira, ni nini unamwamini Mungu? Nataka uungane na mimi, uunganishe imani yako na imani yangu, tumwamini Mungu kwamba mwezi huu utakuja na ushuhuda. Huu ni mwezi wa testimony. You have to receive your testimony. Yes, ninatangaza kwamba mwezi huu ukapokee ushuhuda wherever you are. Yes, najua kuna vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili yako. Najua kuna mambo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Ni muhimu sana pia kuelewa season spiritual. Ni muhimu sana kuelewa season spiritual. Kila kitu kinatokea kwa season. Ni muhimu sana kuelewa season. Kila kitu kina season. Hii ni season ya shuhuda. Huu mwezi wa nane ni season ya shuhuda.
Ni muhimu sana kuelewa pia season za kiroho zitakusaidia. Kumbuka nimesema spiritual mwezi huu wa nane ni mwezi wa testimony. Vitu vingi sana vinakuwa pending spiritual. Vitu vingi sana vinakuwa pending spiritual. Wana wa Mungu, moja kati ya tatizo linalowasumbua waamini wengi ni wao kutokuelewa season. Moja kati ya kitu kinachowasumbua waamini wengi ni wao kutokuelewa season. Kuna umuhimu sana wa kuzielewa season za kiroho. Kuna umuhimu sana wa kuzielewa season za kiroho. Na sio season za kiroho tu. Moja kati ya sababu kwa nini watu wengi wanaomba alafu hawajibiwi ni kwa sababu they don't understand seasons. Kwa mfano kuna majira ya kuomba kitu fulani, kuna majira ya kufanya kitu fulani, kuna saa, kuna majira, kuna wakati wa kuomba kitu fulani. Kitabu kile cha Zaburi ya 10 mstari wa kwanza. Zaburi ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Zaburi ya 10 mstari wa kwanza. Maandiko yanatuambia muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Sikiliza, Zaburi ya kwanza mstari wa 10. Maandiko yanatuambia muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana aletaye mawingu ya mvua, naye atawapa manyunyu ya mvua. Kila mtu atapewa nyasi shambani. Maandiko yanatuambia muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Maandiko hajasema kwamba muombeni Bwana mvua wakati wote. Sio kila season, sio kila wakati unaweza ukamuomba Mungu mvua. Anasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. That means kama unataka kuomba mvua inyeshe, lazima uombe ile season ya masika. Muombeni, Zaburi ya 10:1 anasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana aletaye mawingu ya mvua, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi shambani mwake. That means kama unataka kuomba mvua inyeshe, lazima uelewe kwamba ni season gani ya kunyesha, ni season gani ya kunyesha. Ni season gani ya kunyesha mvua. Wana wa Mungu, spiritually mwezi wa nane ni mwezi wa miracle. Huwa kuna miracle nyingi ambazo zinakuwa pending. Huwa kuna miujiza mingi ambayo inakuwa ni pending. Kati ya kitu ambacho unapaswa umuombe Mungu sana this season, mwezi huu wa nane, ni kama kuna ni kama kuna kitu ulikuwa unakitegemea. Hii ni siri ninakupa kiroho. Kati ya maombi ambayo unapaswa kuyaomba sana mwezi huu wa nane, ni kama kulikuwa kuna kitu unakitegemea na tumefika mwezi huu wa nane hakijafika, hujakipata bado. Tulipoanza Januari mpaka kufika sasa, kuna watu wengi walikuwa wanategemea vitu fulani vitokee kwenye maisha yao na mpaka sasa havijatokea. Mwezi wa nane ni mwezi wa testimony, ni mwezi wa testimony. Na as long as umeelewa kwamba mwezi wa nane ni mwezi wa testimony, you have unapaswa ukae kwenye maombi sana. Hakikisha mwezi wa nane wote unakaa kwenye maombi kiasi kwamba kile kitu ambacho ulikuwa unakitegemea kinatokea. Unaweza ukakizaa sasa mwezi huu wa nane, kwa sababu ni mwezi wa testimony. It is my prayer, chochote ulichokuwa unamwamini Mungu, chochote ulichokuwa unamwamini Mungu, mwezi huu wa nane uende ukakipate. It is my prayer. It is my prayer. Ni nini ulikuwa unamwamini Mungu? Unaamini Mungu atakufanyia nini? Umemsubiria Mungu kwa muda gani? Spiritual mwezi wa nane ni mwezi wa testimony. Spiritual mwezi wa nane ni mwezi wa testimony. Ninakuombea wewe uliyeko hapa, ukaje na muujiza wako mwezi huu wa nane. Mimi sijui ni nini ulikuwa unamsubiria Mungu. Sijui ni nini ulikuwa unamngojea Mungu, but I believe kwamba huu mwezi wa nane hicho ulichokuwa unakisubiria kiende kikatokea. Ni maombi yangu pia. Asubuhi nimesema wale waliotegemea kukuona unalia, wale waliokuacha unalia, mwezi huu wa nane kabla haujaisha wakukuta unacheka. Mahali popote walipozoea kukuona unalia, wakakuacha unalia siku zote, ninasimama na kusema kama nabii wa Bwana kwamba mwezi huu wa nane pale walipokuacha unalia, wakirudi wakukuta unacheka. Pale walipokuacha mwezi huu wa nane wakirudi wasikukute hapo. It is my prayer. It is my prayer. Yes, kuna season unaweza ukaomba kitu fulani na ukakipata.
Wana wa Mungu, wakati mwingine unaweza ukaelewa kwamba hii ni season yangu. Wakati mwingine unaweza ukaelewa kwamba hii ni season yangu wakati ule mzigo uko ndani yako, una ile burden ndani yako. Spiritually kuelewa kwamba this is my season ni wakati ambapo ile burden, ule mzigo uko ndani yako. Wakati mwingine kuelewa kuna uwezekano ni sawa kiroho, kuna uwezekano ni sawa kwamba kiroho mwezi wa nane ni mwezi wa testimony. Testimony manake spiritually malaika wale wa miujiza huwa wanaachiliwa ili kuwahudumia watu. Kuna uwezekano kwamba sio wote tunapaswa kuhudumiwa this season. Lakini how do I know kwamba huu mwezi wa nane ni mwezi wangu? Nitaelewaje kwamba huu mwezi wa nane ni mwezi wangu? Ni pale ambapo ule mzigo, kuelewa kwamba this is my season. Kuelewa kwamba this is my season ni pale ambapo ile burden, ule mzigo umekuwa mkubwa sana ndani yako. Ulikuwa una expect something. Kuna kitu ulikuwa unakitarajia. Unapokitarajia huwa kuna kakitu unakafeel. Zile hisia zinapokuwa kubwa ndani yako, ule mzigo wa hicho kitu unachokisubiria zinapokuwa kubwa ndani yako, then you know kabisa kwamba this is my season. This is my season. Na as long as it is your season, watu wa Mungu, you have to pray like a mad prophet. Unapaswa uombe kama mad prophet. Hakikisha mwezi huu wa nane wote unaomba asubuhi, unaomba mchana, unaomba jioni. Watu wa Mungu, watu wengi hawaelewi pia kwamba as long as kuna kitu kinapaswa kutokea kwenye maisha ya mtu, hicho kitu kinapaswa kilipiwe gharama. Kuna gharama unazopaswa kuzilipa ili kupata kile kitu ambacho unataka kukipata. As long as kuna kitu unakiexpect, una kitu unakitarajia kukipata, ni kizuri, lazima pia kuna gharama za kulipa ili upate kile kitu ambacho unataka kukipata. Wana wa Mungu, kila hatua kubwa unaotaka kuiendea ina shetani wake. Kila hatua kubwa, kila kitu unachotaka kukipokea kina shetani wake anayekizuia. Kwa hiyo kwa sababu umeelewa kwamba mwezi wa nane ni mwezi wa testimony, then ukaelewa pia kwamba kwa sababu ni mwezi wa testimony, kuna vitu unapaswa uvifanye, unapaswa engage vita. Wana wa Mungu, you don't have to sit down ukirelax ukitegemea miujiza uje. No, hata kama ni wakati wako wa muujiza, hata kama ni season yako, you have to do thing. You have to do something. Kuna kitu unapaswa ukifanye. Yes, inaweza ikawa ni season yako na umeelewa kabisa kwamba mwezi wa nane ni mwezi wa testimony. Ili hicho unachokitegemea kukipata mwezi wa nane kije, you have to engage war. You have to engage war. Prayer ni muhimu sana. Prayer ni muhimu sana. Mwezi huu wa nane hakikisha unaomba kama hautaomba tena. Yes, if it ni kazi unasubiria, hakikisha mwezi huu wa nane unaiombea kama hutaiombea tena. Unaomba asubuhi, unaomba mchana, unaomba usiku. Unaomba asubuhi, unaomba mchana, unaomba usiku. Kuwa na mpaka hilo jambo litokee mwezi huu. Nataka nisimame kama kuhani wa maisha yako. Mwezi huu wa nane ukawe ni mwezi wa kwako. Mwezi huu wa nane ukawe ni mwezi wa kwako. Mimi I don't know, sitaki kuelewa ni nini unamwamini Mungu. Sitaki kuelewa ni kitu gani unategemea Mungu afanye kwako. Lakini ninachokielewa kwamba mwezi huu wa nane umebeba muujiza wa mtu. I know that. I can feel it. I can see it. Mwezi huu wa nane umebeba muujiza wa mtu. Mwezi huu wa nane umebeba kitu cha mtu. I can see it. I can feel it. Ninaweza nikaiona kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Kama utaweza kuamini na mimi, kama utaweza kuamini na mimi, wewe ukawe ni wa kwanza wa kupokea muujiza katika jina la Yesu. As long as umeelewa pia, nisikilize watu wa Mungu. As long as umeelewa pia kwamba mwezi wa nane ni mwezi wa muujiza, manake ni mwezi wa testimony. Vitu vingi vilivyokuwa vinasubiriwa kiroho huwa vinaachiliwa mwezi wa nane. Vitu vingi vilivyokuwa vinasubiriwa spiritually huwa vinaachiliwa mwezi wa nane.
Wana wa Mungu, you have to replace yourself. You have to replace yourself kwenye position ambayo you have to replace yourself kwenye position ambayo Mungu anaweza akakuhudumia. Sio watu wengi wanaoelewa kwamba yes, inaweza ikawa ni season yako ndio, yanaweza ikawa ni majira yako ndio, kuna uwezekano mkubwa kabisa mwezi huu wa nane umebeba kitu ndio, lakini mpaka hicho kitu kilichobebwa na hiyo season kikupate, you have to replace yourself. Lazima ujiweke kwenye mazingira ya kupokea hicho kitu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unapaswa ujireplace. Unapaswa ukae kwenye mazingira ya kupokea. Imagine I want to give you something. Ninataka kukupa pesa sasa. Nikachukua fedha mfukoni, nikanyosha mkono nikakupa, alafu ukawa umefunga mikono tu hutaki kupokea. Wakristo wengi hata kama kwamba kuna vitu vyao vimeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, hawajui kujireplace, hawajui kujiweka kwenye mazingira ya kupokea hivyo vitu. Replace yourself, replace yourself kwenye mazingira ya kupokea vile vitu vinavyoachiliwa na majira. Njia ya kwanza ya kureplace yourself kwenye mazingira ya kuweza kupokea vile vitu vilivyoachiliwa na majira, nimesema cook yourself on prayer. Cook yourself on prayer. Sikiliza msamiati niliotumia. Cook yourself on prayer. Hakikisha mwezi huu wa nane wote unajipika kwenye maombi. Cook yourself on prayer. Na mbili, kama kuna kitu chochote kile unachokifanya kitakachokuzuia, kama kuna kitu chochote kile utakuwa unakifanya kitakachokuzuia kupokea muujiza wako, hakikisha unakiondoa. Wana wa Mungu, ni muhimu sana kureplace yourself kwenye mazingira ambayo unaweza ukakutana sasa na miracle yako na muujiza wako. Watu wengi kwa kushindwa kujireplace kwenye mazingira ambayo kiroho wanaweza wakahudumiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza akawapita hata kama season hiyo ilikuwa imebeba kitu chao. Kumbuka kipindi cha nyuma wakati nafundisha season na majira, nilisema kila season imebeba kitu chake. Kila season kiroho ina maana. Kila season kiroho imebeba kitu chake. Kama kila season imebeba kitu chake, inamhitaji mtu mwenye uwezo wa kudiscerning, mwenye uwezo wa kutambua katika roho, mwenye uwezo wa kutambua vitu katika roho. Na mtu huyo baada ya kuweza kutambua, lazima afanye kitu kitakachomsaidia kupokea kile kitu kilichobebwa na majira hayo. Kila majira kiroho huwa yamebeba kitu chake. Kila majira kiroho huwa yamebeba kitu chake. Inamhitaji mtu mwenye uelewa mambo ya rohoni tu kuweza kuelewa kwamba majira haya yamebeba kitu fulani, na kwa kuelewa kwamba majira haya yamebeba kitu fulani, afanye kitu fulani kitakachomruhusu kupokea kile kitu kilichobebwa na majira hayo. Kumbuka nimesema majira ya mwezi wa 8 kiroho yamebeba testimony. Huwa kuna miracle zinazaliwa, zinaachiliwa kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Inamhitaji mtu mwenye uelewa kuelewa kwamba mwezi wa 8 umebeba testimony, umebeba miracle. Kile kitu ulichokuwa nakiombea kimebebwa na mwezi wa 8. Mtu huyo aliyeelewa afanye kitu kitakachomruhusu akuingia kwenye yale majira, kuingia kwenye ile season. Replace yourself in a position to receive your miracle. Replace yourself in a position ambayo Roho Mtakatifu anaweza akakuhudumia. Replace yourself. What are you expecting? What are you expecting? What are you expecting? Ni nini unategemea? Je, uko tayari kujitengenezea mazingira ya hicho unachokitegemea kutokea? Hakikisha pia kama umeelewa kabisa kwamba huu mwezi wa 8 umebeba kitu changu na you have that burden, una ule mzigo, manake you can feel it ndani yako.
Una ule mzigo ndani yako na you can feel it. Hakikisha unajitengenezea mazingira. Watu wa Mungu, leo nimekuwa very surprised. Nimemtembelea mtu mmoja. Huyu dada niliyemtembelea ni dada aliyeumizwa kwa miaka 12. Ameumizwa kwa miaka 12, lakini ndani ya miaka 12 hajaweza kuondoa yale maumivu, ile chuki au ile hasira iliyoingiziwa ndani yake. Ni muombaji mzuri ndio, nisikilize. Ni muombaji mzuri ndio, anatoa sadaka kanisani vizuri sawa, anafunga vizuri, ameacha dhambi zote na kuna vitu anavitegemea kutoka kwa Mungu. Ndani ya miaka 12 ameumizwa na hajaweza kutoa vile vitu vilivyomuumiza ndani ya moyo wake. Wana wa Mungu, there is no way mtu wa namna hii, hata kama ulimwengu wa roho, hata kama Mungu amebeba kitu chake, hata kama Mungu amebeba muujiza wake, hakuna namna yote Mungu anaweza akamhudumia mtu wa namna hii. Kwa nini? Watu wa Mungu, chuki, hasira, maumivu vinaweza vikawa installed kwenye moyo wako taratibu taratibu, kiasi kwamba vikabadilika na kukutengenezea maisha. Chuki, hasira, maumivu, vitu vilivyokuumiza vinaweza vikawa installed kwenye moyo wako taratibu taratibu, na kama hutakuwa aware, vitu hivyo vikabadilika vikawa ni maisha yako ya kila siku. As long as vitu hivyo vimeingizwa ndani yako na hukutaka kuelewa kwamba kulikuwa kuna shida ambayo imeingizwa ndani yangu, ukataka kuiondoa, vinaweza vikaa kama stronghold zinazozuia vile vitu ambavyo Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Vinaweza vikawa stronghold zitakazozuia vile vitu ambavyo Mungu anataka kuviachilia kwenye maisha yako. Yes, unategemea miracle, unategemea kuwa na ushuhuda. Ushuhuda unatoka kwa Mungu, lakini ndani yako kuna maumivu, kuna chuki za muda mrefu zilizokuwa installed ndani yako bila wewe mwenyewe kujua. Hivyo vyenyewe vinabadilika na kuwa ni kizuizi cha kumzuia Mungu kuachilia kile kitu anachotaka kukiachilia kwenye maisha yako. Maandiko yanatuambia heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Mazingira yanatengenezwa huku ndani yako kukoje, ili kuweza kupokea vile vitu ambavyo Roho anataka kuviachilia, Mungu anataka kuviachilia. Ukoje huku ndani? Empty everything huku ndani. As long as uta empty kila kitu huku ndani, unajitengenezea mazingira mapana zaidi ya kuweza kuuvuta ule muujiza wako ambao Mungu anataka kuachilia kwa ajili yako. As long as una empty huku ndani yako, unahakikisha hakuna kitu chochote kilichokuzuia, unakuwa huru huku ndani. Unatengeneza mazingira mapana ya ulimwengu wa roho kuweza kukuhudumia. Wana wa Mungu, work on your miracle. Fanyia kazi muujiza wako. Fanyia kazi testimony yako. Hakuna mahali popote penye ushuhuda. Unaposema ni ushuhuda, lazima kuwe kuna kazi ya ziada imefanyika. Fanyia kazi ushuhuda wako. Ile testimony unayotaka ikutokee leo, ifanyie kazi. Hakuna mahali popote penye ushuhuda ambao haujafanyiwa kazi. Mahali popote penye ushuhuda, anaposema ninashuhudia, maanake kuna kitu atueleze kwa nini anashuhudia, tuelewe. Nashuhudia maanake nilikaa hivi, nilijireplace hivi, nilifanya 1 2 3. Yaani mpaka mtu aje atoe ushuhuda aseme huu ni mwezi huu ulikuwa ni ushuhuda wangu, kuna kitu cha ziada alifanya. Nimesema moja, cook yourself on prayer. Hakikisha unakaa kwenye maombi mwezi huu wa 8. 2, hakikisha kama kuna kizuizi chochote kile kitakachokuzuia kupata muujiza wako, kiondoe. Neither ni wrong connection, neither sijui ni nini, hakikisha unakiondoa. Kaa kwenye mazingira, jitengenezee mazingira ambayo yataruhusu Roho Mtakatifu akuhudumie. Jitengenezee mazingira ambayo yatamruhusu Roho Mtakatifu akuhudumie. Unaweza ukajaribu hata vitu hivi, watu wa Mungu, as long as umeelewa kwamba mwezi wa 8 ni mwezi wa ushuhuda, ni mwezi wa testimony, ni mwezi wa miracle.
Jijengee utaratibu pengine kwamba kila siku nitaitolea hii siku ya mwezi wa 8 sadaka. Kila siku ya mwezi wa 8 kuanzia leo tarehe 1 nitaitolea sadaka. Kesho tarehe 2 nitaitolea sadaka mpaka tarehe 30 itolee sadaka. Unajitengenezea mazingira mapana zaidi ya kupokea kile kitu kilichobebwa na hayo majira. I believe kwamba kama utaweza kumwamini Mungu pamoja na mimi, na kama utaweza kuliamini neno hili la Mungu, ninaamini kabisa kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshachaguliwa na mbingu kwa ajili ya kupokea muujiza wao mwezi huu wa 8. I believe that. It is my prayer wewe ukaanze kuja na ushuhuda wako hapa. No matter ni kitu gani kilikuzuia, no matter ni nini kilichelewesha, no matter sijui kulikuwa kuna nini, as long as utaamini, ninaamini na wewe pia kwamba jina lako ni moja kati ya majina ambayo tayari yameshakuwa selected kiroho kwa ajili ya kupokea muujiza wao mwezi huu wa 8. Utakuja kusimama na ushuhuda hapa hapa. Utakuja kusimama na ushuhuda hapa hapa. Mungu akubariki sana. Sikutaka kuchukua muda wako sana leo. Nilitaka tu kuja kuzungumza tena hili jambo kwa sababu Roho alikuwa anazungumza na mimi tangu asubuhi kwamba huu mwezi umebeba kitu cha mtu, huu mwezi umebeba kitu cha mtu. Kwa hiyo nikasema nitakuja nizungumze tena na wewe, nikupe maelekezo haya. Kama unaweza kufanya chochote kile juu ya maelekezo haya na ukayapokea ukayafanya ni ya kwako, then ninaamini kabisa utasimama na kushuhudia hapa. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Tuonane utakapokuja na ushuhuda wako. Tuonane utakapokuja na ushuhuda wako. See you shining. Mungu akubariki sana. Kumbuka pia kama uko Dar es Salaam, wiki inayoanza kesho tutakuwa na semina, tutakuwa na ibada ile tarehe tutakuwa na ibada Dar es Salaam. Tutakuwa na ibada Dar es Salaam tarehe tutakuwa na ibada Dar es Salaam tarehe Dar es Salaam. Yes, tutakuwa na ibada tarehe ni Jumamosi tarehe 7 na Jumapili tarehe 8. Tutakuwa na ibada pale Dar es Salaam tarehe 7 na 8. Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa ni Mateo, ndio ukumbi ambao tunafanyia ibada zetu pale. Jumapili ya tarehe 7 na tarehe 8 mwezi huu wa 8 tutakuwa na ibada. Muda ni kuanzia saa 6 kamili mchana. See you shining. Mungu akubariki sana.